Yangu.
Safi, leo umejipangaje?
Mimi nimejipanga kuja kusherekea kwa sababu mimi sijaja kinyonge, mimi nimekuja kwa ajili ya kuja kumpiga huyu mwenda wazimu aliyekosa nidhamu. Kwa sababu yeye anasema kwamba sisi tuna wazee, tunasema kwamba kuna kijiji kisichokuwa na mzee. Ukiona hicho kijiji hakina mzee, ujue kwamba hakina nidhamu. Vijana wamejitawala, yani wanafanya wanavyotaka wao. Kwa hiyo nasema hivi kwamba kitu kimoja, leo wana Simba kama wanataka kupata furaha, kikosi wakipange wao, wasije wakamlaumu kocha wala viongozi. Yani mashabiki ndo wapange kikosi, wasije wakamlaumu kiongozi wala wasije wakamlaumu nani kocha, kwa sababu ukiangalia mimi na wachezaji ambao ni wazoefu kwenye ligi ya Tanzania, ambao wako pamoja kwa muda mrefu, ambao ukiangalia dabi wanaijua vizuri sana, ambao kuna wachezaji wawili wako Yanga, kuna wachezaji hawa wawili wako Yanga ambao kila mechi hata ukimwamsha kitandani unasema bwana Simba hii hapa, lazima atie goli. Kuna Prince Dube. Prince Dube akiwa Azam kila mechi lazima afunge. Na ndio kilichomuondoa Azam, kwa sababu wanasema kwa nini naifunga Simba? Kuna mtu anaitwa Aziz Ki, toka kiwa Aseki mpaka na kuja Yanga hakuna mechi ambayo hajawahi kuwafunga Simba. Alafu wewe unakuja unatamu unasema kwamba mimi nakaa kifua mbele naenda kumfunga Yanga. Wewe una akili kweli na zipo kichwani?
Lakini wanasema Aziz Ki amemalizwa baada ya kumtoa Hamisa Mobetto.
Sasa cha msingi ni kimoja tu, kwa sababu wanasema kwamba amemalizwa. Kwa si saa moja mechi. Kwa tukutane saa moja uwanjani, alafu ndo wataangalia kwamba je, Aziz Ki yumo au kamalizwa. Ule ni mtego.
Ukiwa na maana wana mtani wako wanasema kwamba nyie wachezaji wenu wengi umri umeenda, kama ni gari basi plate number A.
Ndio maana nasema kwamba kitu kimoja, hakuna kijiji kisichokuwa na wazee. Ushaelewa? Mimi sitaki kubishana nao kwa sababu kila mmoja na mtazamo wake. Kwa sababu wameanza kumuongelea Chama vibaya baada ya kuja Yanga. Ila wakati yuko kule na mpaka leo nakwambia ndugu mwandishi, kuna baadhi ya mashabiki mpaka bosi wao mwenyewe Mo haamini kama Chama katoka Simba. Ila mpaka siku atakapokuja kuwafunga najua kwamba kumbe Chama kaondoka. Chama alikuwa kasha washika. Ushaelewa? Kwa maana ndio maana ukiangalia kwamba Yanga ya sasa hivi ina wachezaji maprofessional ambao kwamba ukiangalia hujumu kabenani, kwa sababu ukiangalia wewe una Diarra, alafu yeye ana golikipa gani? Unakuja pembeni una Yao Yao, yeye ana beki gani wa kumzuia Yao Yao? Unakuja kuna Kibabage, yeye ana beki nani ambaye anapigwa kwa matobo na Aziz Ki? Unakuja usajili, nakwambia hivi dada yangu, usajili sijakataa, wamefanya usajili, lakini wale wanaweza kama wamesajili line. Wewe unakuja unaleta dabi wakati unajua kabisa wale wachezaji hawaijui dabi. Yanga na wachezaji ambao wanaijua dabi. Yaani ile kwa sababu ukiangalia wachezaji wa goli ambao walimpiga goli 5 Simba wote wapo. Msonda aliwafunga, Aziz Ki aliwafunga, Pacome aliwafunga. Ushaelewa? Kwa sasa nani Nzengeli aliwafunga, wote wapo. Sasa je, wewe unakuja kuniletea Debora, Debora anakuja kufungisha ndoa na Pacome. Yaani Debora anafungisha ndoa na Pacome. Yaani wakae huo akijua kabisa kwamba Debora leo anaenda kufunga ndoa na Pacome.
Kazi ipo.
Yaani sio kwamba kazi ipo, sema wale wajiandalie, si washashona sanda. Kota hao wasubiri kuzikwa. Tayari washavaa sanda.
Lakini Waswahili wanasema usinene ukamala.
Mimi nanena na nikamala vile vile, mimi sitaki kubakisha. Yaani kwa sababu naangalia na kikosi nilichokuwa nacho. Wao ninakuwa kwamba wasinene wakamala kwa sababu kikosi walichokuwa nacho. Wewe una kocha mgeni, una wachezaji wageni, unataka kuja kupambana na Yanga. Mimi na kocha mzawa, na wachezaji wazawa, na viongozi bora, unataka kuja kupambana na Yanga? Wao wanalilia kwamba Mo kurudi. Mo huyo ambao kwamba anakuja hapa stage anatambulisha dada zake, kwa ile timu ya ndugu. Cha msingi ni kimoja tu, kwamba asubiri goli 3 baadaye. Mwenye maumivu, kama una pressure, kama una kisukari, usiingie uwanjani, bora ukae nje uangalie kwenye TV.